Story nzima ya Konde Gang nazungumzia Harmonize kumsign ama kumtangaza mwanamuziki mpya kupitia lebo yake ya Konde Gang imekuwa ni issue ambayo imeendelea kutrend sana. So far hii imetuleta kwenye suala zima la Konde Gang versus Wasafi ambayo imekuwa ikiendelea kushindanishwa sana, misho ambayo hivi sasa imekuwa viral zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So hii ni Planta Media, thank you so much kwa kuendelea kuwa nasi. Vile usisahau kusubscribe na kugonga kengele, alafu kila kitu kinaendelea kuwa ni safi zaidi kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So moja issue ambayo hivi sasa imechukua nafasi kubwa sana kimtazamo kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na collab nzuri ama collab ambazo ni kali sasa hivi, Konde Gang versus na WCB. Tunafahamu Konde Gang ni collab ambayo iko chini ya usimamizi wa Harmonize ambaye naweza nikasema ni mwanamuziki X kupitia collab ya WCB. And again ukija kwa WCB ni collab ambayo iko chini ya star kimuziki Diamond Platnumz. Record label hizi mbili zote ni record label kali zaidi, lakini tunafahamu kabisa record label ya WCB ni moja ya collab ambayo inafanya poa sana, record label mama, nikizungumzia kwamba hii ndio record label ambayo vile imemtoa mwanzilishi mwingine mkubwa zaidi wa record label hiyo ambayo inafahamika kama Konde Gang. Mwanamuziki mpya aliyosajiliwa chini ya klabu ya Konde Gang anayefahamika kama Young Skales ambaye ngoma yake maarufu zaidi ya Shake Body iliyotoka mnamo mwaka 2014, moja ngoma iliyompa umaarufu mkubwa sana. So swala zima la kumsaini kupitia klabu hiyo Konde Gang imeleta mtafaruku mkubwa sana kwa upande wa mashabiki wa klabu ya WCB. Kinachoonekana ni kama klabu ya Konde Gang imeona kama inalemewa sana, huenda ni klabu ambayo haikuwa vizuri zaidi kuanzisha ama kuanza kuwa na wanamuziki mbalimbali. Kumbuka tu klabu ya Konde Gang ilianza na Harmonize, baadaye ikaja kufuata Ibra, and then baadaye kabisa ikaja kufuata mwanamuziki huyu mpya ambaye anafahamika kama Young Skales all the way kupitia Nigeria, mwanamuziki mkali zaidi ambaye anafanya vizuri kwa upande wa muziki wa huko Nigeria. So far mpaka sasa kinachoonekana ni kwamba klabu ya Konde Gang inajaribu kutafuta namna ya kuingia kwenye ushindani mkali zaidi wa kimuziki. Coming to upande wa WCB, klabu ambayo iko na wasanii kupitia klabu ya Tanzania ama wasanii ambao wanapatikana Bongo Tanzania pekee. Ukija Lava Lava ni mwanamuziki kupitia Tanzania, Mbosso mwanamuziki kupitia Tanzania, Queen Darleen, Zuchu na all ambao wanapatikana kupitia record label hiyo WCB. So kinachoonekana kipekee zaidi kwamba huenda management ya Konde Gang ama Harmonize mwenyewe alibidi atafute namna ambayo huenda ikaipush zaidi record label hiyo ya Konde Gang kufanya vizuri sana ama kuendelea kufika kwenye zile trending za kimataifa. So lazima la kumsign mwanamuziki ambaye sio Mtanzania, mwanamuziki ambaye anafanya muziki wa Western Africa ni swala ambalo linaweza likafanya mafanikio makubwa sana ya collab ya Konde Gang kama utaweza kumsimamia vizuri zaidi, lakini vile at the same time inaweza ikafanya muziki wa Bongo Tanzania ama muziki wa Afrika Mashariki kuweza kudidimia vilivyo, kwa sababu ukizingatia ni kwamba star kimuziki Diamond ambaye ni mkurugenzi ama naweza kusema the CEO kupitia collab ya WCB amekuwa akisimamisha bendera ya Tanzania kupitia muziki wake ambao amekuwa akiufanya, na ndio maana vile vile hata kwenye stream ya namna ambavyo ameendelea kukuza wasanii wake ni bado ameendelea kufanya vile vile, kuingiza wasanii wa Tanzania, wasanii ambao wanatumia lugha ya Kiswahili, wasanii ambao vile vile wanaendelea kupeleka mbele zaidi mziki wa kibongo bongo. Lakini kwa Harmonize inaonekana inaweza ikawa kama ni chejo ambayo ameitumia ambayo iko na effect mbili, huenda inaweza ikaleta mafanikio makubwa kimziki wa Afrika Mashariki, ama vile vile inaweza ikaleta mafanikio ambayo yatakuwa ya upande mzuri zaidi kwa Nigeria na mwisho siku kusababisha upungufu ama kuanguka kwa mziki wa Bongo Flava kupitia collab hiyo ya Konde Gang. The CR collab ya Konde Gang ambaye Harmonize tangia mara ya kwanza alivyoondoka kutoka klabu ya WCB, wazo lake kubwa zaidi lilikuwa linaonekana ni kusimamisha mziki fulani wa Afrika Mashariki, na ndio maana hata album yake iliitwa Afro East Album, album fulani ambayo inakuwa na mziki mkali zaidi. Lakini aliwaza mbali zaidi baadaye kwa kutumia hata wanamuziki kupitia Western Africa ambao ni mziki kama Ghana, Nigeria, ambao tunafahamu kabisa kupitia barani Afrika hao ni wanamuziki wakali zaidi, ni wanamuziki ambao wanapewa heshima kubwa sana nje ya bara la Afrika, na ndio wanamuziki ambao wamekuwa wakiingia kwenye kolabo nyingi zaidi na wasanii mbalimbali nje ya bara hili la Afrika. Kwa sofa inachoonekana kama huenda Harmonize akaamua kucheza boli nzuri zaidi kwa kutafuta wanamuziki ambao wanaweza wakatwist kidogo game la kimziki la hapa Afrika Mashariki. So far hii imekuwa ni the biggest announcement sana kupitia mitandao ya kijamii, imekuwa the biggest announcement kupitia wanamuziki ambao wana support kazi za Konde Gang and so far vitu vingine kama hivyo. Huku ikiwa Harmonize amekuwa akiendelea kuonekana kuiga maisha ama lifestyle ya kimuziki ambayo tayari Diamond Platnumz amekuwa akifanya. Yaani nazungumzia swala zima la Diamond ameanzisha collab ya WCB, na yeye pia baada ya kutoka kupitia collab ya WCB akaamua kuanzisha collab yake ambayo inafahamika kama Konde Gang, yani kidesign fulani wa jeshi ambao wamekuwa wanakuja kulifikicha muziki wa Bongo Flava. Again vile Diamond baada ya kusaini mwanamuziki wake Zuchu, na huyu akiwa ni mwanamuziki wa kwanza kusainiwa tangia Harmonize alivyoondoka kupitia record label ya WCB, ndiko ambako tukaja kuona Harmonize vile akaamua kumsaini mwanamuziki wake Ibra. Kwa ukiangalia ni kama kuna ushindano fulani, mvutano fulani ambako upande mwingine inakuwa kiburudisha burudani, kwa vile ikifanya tu game la kimuziki liweze kuchangamka zaidi. Kuna mtu anakuambia mabeef kati ya wasanii huenda inaweza kuwa ni moja issue ambayo inaendelea kupush zaidi wasanii kufanya poa zaidi, ndio maana Harmonize akaamua kujitwist kidogo na kuingia kwenye suala zima la ushindani kati yake pamoja na Simba ama Diamond Platnumz. Lakini hata baada ya kuonekana kwamba yeye amekuwa akiintroduce mwanamuziki wake na kama vile Diamond Platnumz amekuwa akiintroduce mwanamuziki wake, still kwenye issue ya promo kumekuwa na utofauti mkubwa sana, issue ya kufanya vizuri kumekuwa na utofauti mkubwa sana. Diamond mwanamuziki wake Zuchu kupitia collab ya WCB amekuwa akifanya poa zaidi ukilinganisha na Ibra ambaye ameingia kupitia collab ya Konde Gang. Hao ni wanamuziki ambao wameingia ama kutambulishwa kwa Watanzania kwa muda mmoja, lakini still unaona mafanikio ya WCB yamekuwa ni makubwa zaidi ukilinganisha na mafanikio ya mwanamuziki wake, namzungumzia Harmonize kupitia record label ya Konde Gang. Ngoma ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana kwa upande wa mwanamuziki Zuchu all the way kupitia collab ya WCB ni zile ngoma ambazo zilipatikana kwenye EP yake ya I Am Zuchu. Ni ngoma takriban zote zimefikisha millions of viewers, huku upande wa msanii wake Harmonize ambaye anafahamika kama Ibra still anaonekana ni mtu ambaye hajafanya vizuri zaidi. Ngoma pekee ambayo imepata nafasi ya kutrend zaidi na kufanya poa ni ile ngoma ya One Night Stand ambayo amefanya featuring na Harmonize. So kitu pekee ambacho kinaonekana, Harmonize amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuweza kutamani watu wengi zaidi wamfuatilie mwanamuziki yake, ama watu wengi zaidi waweze kukubali kwamba Konde Gang sasa hivi iko tayari kuwa na wasanii wengine, lakini still mambo yanaonekana kubuma, na upande wa WCB amekuwa ni watu ambao wanaendelea kutrend zaidi na wasanii wakali ambao wanaendelea kufanya vizuri ndani na nje ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kwa mwendelezo huo ambao umekuwa ukiendelea hivi sasa, kila mtu analeta cha kwake, kila mtu analeta ushindani wake, imepelekea Harmonize kumsaini mwanamuziki mpya Young Skales ambaye kwa upande wa Nigeria huyu ni mwanamuziki ambaye alifanyaga vizuri zaidi kwa zamani, still bado mpaka sasa hivi amekuwa akijitahidi kuendelea na hustling za kufika mbali. Harmonize kupitia collab yake ya Konde Gang walishawahi kupewa lawama na mwanamuziki Q Chillah baada ya kuonekana kwamba huenda management ya Harmonize imekuwa tata zaidi kwenye swala zima la kumanage wasanii, na hii ni baada ya Q Chillah kuelezea wazi kabisa swala ambalo yeye lilimpelekea kuacha kufanya kazi na Harmonize. So inawezekana ikawa ni kweli Harmonize anajitahidi sana kuwa na mbanga mamisha ambazo zinaendana na Diamond Platnumz katika kumwenzi katika vile vitu ambavyo amekuwa anavifanya kupitia kwa lab ya WCB, but still management yake imekuwa ni issue ambayo inaendelea kumrudisha nyuma zaidi star huyu wa kimziki. So Skales, mwanamuziki mpya ambaye ameingia kupitia collab ya Konde Gang, tayari alishawahi kufanya ngoma kadhaa pamoja na Harmonize, mojawapo ikiwa ni ngoma ya Waist, nyingine ikiwa ni ngoma ya Rumba. And again amekuwa ni mtu ambaye amekuwa na ukaribu mkubwa sana kama Harmonize alivyoelezea, walikuwa ni brothers, baadaye kama marafiki na mpaka kupelekea kuwa ni watu ambao ni partner katika biashara yao hiyo ya kimziki. Jambo ambalo ni tata zaidi ni kwamba Harmonize amemsign mwanamuziki ambaye tayari alishawahi kuwa na record label ama still ni mwanamuziki ambaye ana record label yake yeye mwenyewe kwa Nigeria inayofahamika kama OH Entertainment, alafu kamuingiza kupitia kwa lebo yake hiyo ya Konde Gang. So what's happening katika mziki wao, nini kitachotokea ama matukio gani ambayo yatafanyika kama kumuingiza mwanamuziki huyu mpya ambaye anafanya vizuri sana kwa upande wa Nigeria kutaleta challenge ya kimuziki na kumfanya Harmonize afike kwenye nafasi ambayo Diamond Platnumz tayari amefikia kama the best CEO kupitia record label WCB. Nini maoni yako? Unaweza ukadondosha comment yako wewe unavyoamini kama Harmonize baada ya kumuingiza mwanamuziki wake huyu mpya kupitia record label yake ya Konde Gang, hii itampa nafasi ya kuweza kufika pale ambako Diamond amefika, na kwa sababu mwanamuziki wa kwanza aliyomsign na kuweza kumfikisha. Nini maoni yako? Alafu kila kitu kitaendelea kuwa safi zaidi kupitia YouTube channel yako hii ya Planto Media.